Ni siku ya Alhamisi, moja ya siku ambayo watu wengi hupenda kuitumia kurejea matukio ambayo yaliwahi kutokea huko nyuma, inaitwa Throwback Thursday. Sijui kwa upande wako ni tukio gani ambalo unalikumbuka sana. Mwanafamilia wa michezo, karibu Wolfs Sports Media na habari za wakati huu. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, hapo jana disco liliweza kuingia Masai, hapo jana kichaa aliweza kupewa rungu, lakini pia hapo jana shughuli ya kuweza kumfunga paka kengele iliweza kushindikana na hatimaye paka akaweza kuingia mtaani. Ni maneno ya kiutani ambayo ninaweza nikaanza nayo hivyo, na yote ni kutokana na kile ambacho kiliweza kutolewa hapo jana na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambalo linahusu mabingwa wa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans. Hapo jana shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF iliweza kutoa taarifa ya kuwa shirikisho la mpira wa miguu kimataifa FIFA limeweza kuondolea adhabu mabingwa wa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans ya kufungiwa kufanya usajili wa wachezaji mara baada tu ya kukamilisha malipo yaliyokuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Awali mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa kushindwa kumlipa ujira wake. Kambole aliweza kuishinda kesi hiyo na Young Africans ikatakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipoweza kutolewa, lakini hawakuweza kutekeleza uamuzi huo, jambo ambalo liliweza kusababisha waweze kufungiwa usajili. So mara baada ya kuweza kutamatisha malipo hayo, FIFA wameweza kuwafungulia Young Africans na sasa wanazama kitaa kuweza kutafuta mastaa ambao baadhi yao tunafahamu ya kuwa tayari wameshawakwisha kuwasajili na kumalizana nao. Limebaki swala la utambulisho tu, jambo ambalo litaanza kufanyika kuanzia Julai 1. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yameweza kutokea. So tusubiri fujo za hapa na pale, utambulisho kutoka kwa mabingwa hao wa nchini Tanzania. Wolves Sports Media hii, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.